Us living in daycare is not because we can afford it, it's because God gave it to us. And we give him glory and honor because many people wanajenga, like someone, I won't say where, mtajua ni nani, but here in this estate pia anajenga, alikuwa anasema alijenga Kenyatta Road, akamaliza nyumba mzuri sana. Then sahi kule kunakaa hataki kuona. So akakuja huku akanunua land na anaanza kujenga huku pia. So tukasema if you can buy land somewhere and ufurahie, it is the hand of God. Because it's not the works of men. We've been through a lot, me and my husband, especially my health. But all in all, by the grace of the Almighty, mimi siwezi acha Mungu kwa sentence. Because if it was not for him, I'll be dead. So by the grace of the Almighty, we are here, doing well. I've met very beautiful people in this estate. Tawataja baadaye. Niko excited. Guys, niko excited. Shida zenu kama mko excited. Mimi niko excited. Woohoo! Aya, babe.
Pigeni bibi yangu makofi before nijue kwa mbalala. So basically what she said, tulikuja the first time and you were like, "I this place haiwezi," but let me tell you something. By the time umeona tumedecide kukaa hapa, especially mimi, niliona future and this place is beautiful. By the time we decided tunataka kujenga our retirement place, home hapa, tumefanya utafiti. I think nimeingia karibu nyumba zote hapa Dekio.
Kwa wenyewe sana.
Lakini kuambia kitu moja, I have made so many friends tutakuwa tukiwa mention hapa. Thank you so much, neighbors, already tuko neighbors. We are so grateful manze kukuwa hapa. But before then, there is one person that we met, a very special person to us. Tukakaa na yeye chini tukamwambia we have a land somewhere, but this is what we really have in mind. Tukapigana na yeye month moja, ya pili, ya tatu, thinking of how we need to come up with this design za hizo vitu zote. So this guy, anaitwa Livingstone, is one guy mwenye tulimwambia we want a house like this, na hapa Deke ukinotice by the way, huwezi kuja kuweka kitu hivi hivi, kitu ati oh, ile formula, yeah, you can't. So tukakuja tukapiga round tukafanya hivi, and thank you so much. Some hao mabeshte wenye wako hapa hivi tuta introduce later, they give us a chance kuingia kwa nyumba zao manze. Unajua si rahisi, and so we tukatap vitu moja mbili, wakatuambia makosa, usifanye hii, usifanye hii, usifanye hivi, and so we came up with something really good.